Wiki moja iliyopita tulipokuwa na kikao cha baraza la wazee, Roho Mtakatifu alitupa neno la kutafakari kutoka kitabu cha Yeremia mlango ule wa 47 mstari ule wa 7, ndio ambao tuliutafakari kwenye kikao kile. Na ule mstari ulikuwa unasema, nawezaje kutulia kama Bwana amenipa agizo? Nawezaje kurelax? Nawezaje kulala? Nawezaje kupata amani kama kuna vitu havijakaa sawa? Nawezaje kulala? Nawezaje kulala kama kuna watoto hawajaenda shule? Kama kuna watoto hawajala? Kama kuna watoto wamepata zero, kuna watoto hawajafanya vizuri? Nawezaje kurelax? Nawezaje kurelax? Nawezaje kurelax? Ni naweza kurelax tu, naweza kupata amani tu pale ambako vitu vipo kwenye line, vitu vinaenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Lakini kama mambo hayaendi vizuri, siwezi kupata amani. Sasa ndivyo Yeremia anasema, nawezaje mimi kupata utulivu kama Mungu amenipa agizo, kama Mungu amenielekeza jambo, mimi nawezaje kutulia? Nawezaje kulala nyumbani? Nawezaje kama Mungu amenipa agizo kwa habari ya familia hii? Nawezaje mimi kulala? Nawezaje kama Bwana amenielekeza, Mungu amenipa assignment, nawezaje?